Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye klabu ya soka ya Simba siku ya leo ameweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya kikosi kutokea katika mkoa wa Dodoma, ambapo mchezo huo umeweza kupigwa jijini Arusha. Kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kucheza na Fountain Gate kutokea Dodoma. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba kimeweza kupata ushindi wa bao 1-0 siku ya leo dhidi ya Fountain Gate kutokea Dodoma. Kwa upande mwingine, goli la Simba lilipatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho, mchezaji kutokea Senegal. Huyu amekuwa na mabalaa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaona mpaka sasa amecheza michezo mitatu, amefunga mabao matatu na siku ya leo ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate kutokea Dodoma. Tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club mpaka sasa wakiwa jijini Arusha wamecheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo ulioisha waliweza kucheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga na waliweza kupata sare ya 0-0, na siku ya leo mchezo wao wameweza kucheza dhidi ya Fountain Gate kutokea Dodoma na wamepata ushindi wa bao 1-0. Walipokuwa Morocco, klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kucheza michezo miwili ya kirafiki ambapo mchezo wa kwanza walicheza na FAR Rabat wakatoa sare ya bao 2-2, na mchezo uliofuatia dhidi ya Khouribga Olympic kutokea Morocco waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika maandalizi ya msimu mpya wa Vodacom Premier League, msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa upande mwingine wanajiandaa na ile mechi ya ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii dhidi ya Yanga Sports Club, na siku ya leo wamepata ushindi wao wa kwanza katika mechi yao ya kirafiki dhidi ya Fountain Gate Academy kutokea katika mkoa wa Dodoma, na sasa wamebakiza mchezo mmoja wa kirafiki ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa katika wiki inayokwenda kuanza. Baada ya hapo watarudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na Simba Day, kisha kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Englebert Mazembe kutokea Kongo. Pongezi nyingi ziende kwa kikosi cha Simba siku ya leo kwa kupata ushindi, kwa sababu unaweza kushuhudia wachezaji kama Pape Ousmane Sakho, Bernard Morrison, mchezaji Israel Patrick Mwenda, Shomari Salum Kapombe na wachezaji wengine wengi wa kikosi cha Simba Sports Club kama Gadiel Michael Mbaga wameweza kupata nafasi ya kucheza kwa sababu kocha anataka kuona muunganiko wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa sasa kikosi hiko kinanolewa na makocha watatu. Tunamwona kocha Didier Gomes Da Rosa, Thierry Hitimana na kocha anayefahamika kwa jina la Suleimani Matola. Dondosha maoni kwa maandalizi haya ya kikosi kwa msimu mpya wa Vodacom Premier League na ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi dondosha maoni yako, una nini cha kuambia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa siku ya leo kuibuka na ushindi dhidi ya Fountain Gate kutokea Dodoma, mchezo unachezeka jijini Arusha. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.